Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, karumna na kanyanya zomkama murungi obude bona. Wazo letu la leo, unapokuwa mpweke jenga daraja. Unapokuwa mpweke jenga daraja. Mwambie jirani yako, unapokuwa mpweke jenga daraja. Somo linalotuongoza ni kutoka Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 5 mstari wa 12. Baadaye alipokuwa katika mojawapo wa miji hile, alikutana na mtu aliyejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alimwangukia, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Kuna baba mmoja aliitwa Masika. Alikuwa na ugomvi na mke wake. Mke wake aliitwa Mtoka Mbali. Mke wake alikataa katakata kuongea na bwana wake. Ikapita mwezi mzima wasalimiani, hawaongei, kila mtu kivyake kivyake. Sasa siku moja mzee Masika akajivuruga kidogo, akaenda kwenye kabati ya nguo, akatoa nguo akazileta sebuleni. Akaenda kwenye kabati ya vyombo, akatoa vyombo akavileta sebuleni. Yaani akachafua nyumba, mazingira, karibu masaa mawili. Mke wake Mtoka Mbali akamuuliza, hivi unatafuta nini masaa yote? Mbona unavuruga vitu vyangu? Akasema, natafuta sauti yako. Natafuta sauti yako. Walikuwa ndani ya familia lakini ni wapweke. Unaweza ukawa kati ya watu lakini una upweke. Kwa hiyo huyu mkoma akataka na yeye kuweka daraja. Upweke ni ukimya unaoua taratibu. Upweke ni ukimya unaoua taratibu. Bahati nzuri tumshukuru Mwenyezi Mungu, huko Afrika hatuonji sana upweke. Ulaya hawana njaa ya chakula, lakini wana njaa ya upendo. Na hii ni njaa mbaya sana. Njaa ya upendo ni njaa mbaya sana. Kuna katoto kalikuwa mama yake amekapatia mwanasesere. Kanasema mwanasesere nampenda, lakini yeye hanipendi mwanasesere. Kalikuwa na njaa ya upendo. Maisha bila rafiki ni kama kufa bila shahidi. Wakoma walikuwa hawana rafiki, hawana mtu wa karibu, walikuwa wapweke. Upweke ni ukiwa, upweke ni unyonge, upweke ni huzuni, ni kujihisi hautakiwi, kujiona haustahili, ni kujikataa kwa namna fulani, kujihisi haujakamilika. Ndio maana Mtakatifu Agustino alisema atutulii tatulia katika Mungu. Ndio maana hata ukiwa na watu wengi kama Masika alikuwa na mke wake, bado anaweza kuwa mpweke. Papa Francis alisema tatizo kubwa la dunia ya leo sio umaskini wa vitu, bali ni umaskini wa mahusiano. Naomba tujiulize, mara ngapi unaingia kwenye daradara ama kwenye kosta ama kwenye ice, unafika mjini bila kuongea na aliye karibu nawe? Yaani mtu labda mmepanda basi mpaka mnafika mjini hamuongei. Kila mtu yuko kwenye sasa, na simu zinaingia, kila mtu anachati. Yaani ile kujuliana hali. Unajua mambo mengine, mimi wakati mwingine waga nataka kuanzisha mazungumzo, una break ice. Hata nikijua ni saa ngapi namuuliza, hivi samani, hivi saa ngapi, ili tuanze kuzungumza. Ili tuanze kuzungumza. Yaani najaribu kujenga daraja katika maisha, jenga daraja. Watu ni wapweke, na upweke unaua taratibu. Kuna ambao ni wapweke kwa sababu viota havina makinda.
Kama mnanielewa. Yaani ndege akiwa na kiota, ana ndege wadogo makinda, wakikua wanaondoka, anabaki na kiota, makinda wameondoka. Unakuta katika familia nyumba ilikuwa na watu 8, watu 7, wamekuwa wana miji yao, wameoa, wameolewa. Nareba irungu ndi mleba. Anaitazama nyumba, nyumba inamtazama. Katika familia kuna ambazo bado wana watoto wengi, lakini inafika mahara unakuta tuna umaskini wa watu, yani watu hawapo kukaa nyumbani. Kuna upweke. Na upweke unaumalizaje? Kwa kujenga madaraja. Umesikia kwamba kuna mkesha, njoo kwenye mkesha. Njoo kwenye mkesha, unamaliza upweke. Jiunge na jumuiya ndogo ndogo, unamaliza upweke. Jiunge na chama cha kitume, unamaliza upweke. Uwe na kitu cha kushughulika nacho. Unajua, ukikaa ukafikiria mambo yako mwenyewe inakula kwako. Na ndio maana watu walikuwa wanasafiri wanaenda mbali, yani wanaona kule ambako mlima umeungana na mbingu, wanasema tutafika kule, wanakata tamaa. Kinachokata tamaa ni mawazo. Lakini ili mawazo kutaweka kwenye safari, walikuwa wanapiga jitaa. Wanatoka Burundi wanakuja Kagera. Mwendo ni mrefu sana, lakini wanatoa mawazo kwenye mwendo wanayaweka. Sasa lazima utoe mawazo kwenye upweke. Jenga madaraja. Mwambie jirani yako, jenga daraja.
Jenga daraja.
Masika kwenye hadithi alikuwa maskini wa sauti ya mke wake. Mkoma alikuwa maskini wa mguso wa binadamu. Yaani tunasikia Yesu akanyosha mkono akamgusa. Akamgusa. Kama kuna lugha ya upendo ni kumgusa mtu. Kumgusa mtu sio lazima umguse kwa mkono, unamgusa kwa matendo. Unamgusa kwa matendo. Ngoja nikwambie, kuna vitu ukiwa unavifanya unategemea watu waseme kitu. Kwa mfano, nyumbani kwako umeweza kuvuta maji, unavuta maji. Mtu anakuta unavuta maji, anasema ai, hongera bwana. Hiyo mwatanike ya yote na sisi tutafaidi. Ana furaha. Lakini mwingine hata njia hii hapiti tena, kisa umevuta maji. Yaani mtu anaona unajenga, baada ya kusema pana, ai, hongera sana bwana, naona umeweka mjengo mzuri. Yaani ndasemi chochote. Yaani naagiro rutita. Namna hiyo hatujengi madaraja. Namna hiyo hatujengi madaraja. Wakati mwingine madaraja uwe wa kwanza kusema neno. Mtoto ameshinda mtihani wa form 4. Sasa mzazi anawaambia marafiki, hey, mtoto ameshinda mtihani wa form 4. Sasa huyu anageuza topic. Hey, sasa sijui hii mvua zamu hii mvua sijui kama ita, ili wasiongelee ushindi wa mtoto. Mwambie jirani yako jenga daraja.
Jenga daraja.
Msukume sukume kidogo, namwambia jenga daraja. Asa mtu akiwa kwenye shida, akiwa mgonjwa, jenga daraja. Niwahi kumtembelea mgonjwa mmoja, nikagundua alikuwa na daftari anaandika wanaomtembelea. Anaandika wanaomtembelea. Yaani alikuwa amesaidia watu wengi. Sasa akiwa mgonjwa hawaonekani, akawa anaandika. Mwingine nikamwona anapiga hata picha. Karibu njoo, njoo keti kitandani hapa. Wewe nani tupige picha. Anaweka na kumbukumbu za picha. Maana kuna watu wengi aliwasaidia, lakini wakati wa matatizo hawakuonekana. Huyu mkoma alivunja utaratibu. Wakoma wakuruhusiwa kuingia mjini, hawakuruhusiwa kutembea barabarani, hata kugusa maji. Walijitambulisha kwa sauti ya aibu. Lakini mkoma wa leo aliongea ili asaidiwe. Aliongea ili asaidiwe. Mwambie jirani yako, ongea ili usaidiwe.
Ongea ili usaidiwe.
Unajua ukiwa na kitu ukakaa nacho, ongea. Ndio maana waya wanasema tinshekana bakuru azaroru umpu.
Yaani msichana ameolewa, anasema mimi sicheki na wazee, mabibi mabibi hawa sicheki nao mimi. Ngoja uje uone. Nozarau rumpu. Unazaa mtoto amefunikwa na vitu vya ajabu. Lakini ungeongea na wakubwa wangekusaidia. Unajenga daraja kati ya mdogo na mkubwa. Alafu na nyinyi vijana mnajenga madaraja kati ya nyinyi na wakubwa. Ndio maana Petro alipoenda kaburini, Yohana alikuwa ni kijana akakimbia kwa haraka. Kufika kaburini mambo yakamchanganya, akamngoja mzee. Akamngoja mzee. Unajua nyote ni kusaidiana. Nilipokuwa nimepadirishwa, nilikaa na Padri Laurenti Rugarabamu. Alikuwa ni padri ana miaka 70 na mimi ndo naanza upadri na umri wa miaka 29. Sasa Askofu Damian Kyaruzi kabla hajawa askofu alitutembelea, alishakuwa askofu, alitutembelea akatuambia, akaniambia Father Kamugisha, akasema mheshimu sana huyu mzee, ana uzoefu. Na akamwambia mzee, akasema mheshimu Father Kamugisha, ana maangamuzi. Yaani wazee wana uzoefu, lakini na vijana wana maangamuzi. Kuna vijana wa siku hizi kuna vitu wanavijua sana vya mitandao au wa dijitali. Kwa hiyo ni kuheshimiana na kukamilishana. Jenga madaraja. Kijana jenga na madaraja na wazee, mzee jenga madaraja na vijana, ndiyo mambo yataenda. Alafu sema neno, jenga daraja kwa kusema neno la kuponya. Orairota mugani oburairi bumanyanyinabo, lakini atasema umelalaje, unajisikiaje? Yesu akanyosha mkono akamgusa. Unapomtembelea mwenye shida unamgusa. Unapomtembelea mkoma unamgusa. Palipo na upendo hapo ndipo macho yanapoona. Yesu alimuona mkoma kama mtu na si tatizo. Muone mwanafamilia kama mtu na si tatizo. Mwambie jirani yako, wewe ni mtu, wewe ni Mkristo, wewe si tatizo. Hata kama umeshindwa, wewe sio Mr. Kushindwa. Kushindwa ni tukio. Kama Masika alivyotafuta sauti ya mke wake, Yesu alirudisha sauti, heshima na utu wa mkoma, akamgusa. Papa Yohane Paulo wa Pili Mtakatifu alisema, mtu hawezi kuishi bila upendo, bila upendo maisha hubaki bila maana. Abraham Lincoln aliyekuwa rais wa Marekani alisema, nina watu wengi karibu nami, lakini wachache naweza kuzungumza nao kwa dhati. Una watu wengi lakini unaozungumza nao kwa dhati ni wachache. Yaani unaweza ukawa mpweke katika umati. Dietrich Bonhoeffer alisema, upweke unifanya nimsogelee Mungu zaidi. Ndivyo kama Hana alikuwa ni mjane, ana umri wa miaka 84, atoki kanisani, anamsogelea Mungu. Ni mpweke lakini anamsogelea Mungu. Ni sauti ya nani inaitafuta katika masika? Sauti ya nani? Kila mtu anatafuta sauti. Kuna mtu haongei na wewe, unaitafuta sauti. Ni sasa hivi ninapoongea, ni sauti ya nani unaitafuta? Ni sauti ya mume wako? Ni sauti ya watoto? Ni sauti ya mke wako? Ni sauti ya nani ambayo unaitafuta, ambaye hamuongei pamoja? Naomba katika mkesha huu, ambaye haumuongei pamoja, umuombee. Hata kama amekufanyia baya, muombee. Usipomuombea unaharibu dozi. Mwambie jirani yako usiharibu dozi.
Usiharibu dozi.
Kwa sababu dozi, Yesu alisema waombeeni wanaowachukia. Usipowaombea unaharibu dozi. Yaani Mungu anajua kuweka mambo vizuri. Sasa usipowaombea hao unaharibu dozi. Tuko wote. Dozi ni kuwasema vizuri, dozi ni kuwaombea. Mguse mguse mwenzako, mwambie usiharibu dozi.
Usiharibu dozi.
Leo wakumbuke katika sala, waombee. Ni nani leo ananitafuta mimi kama mkoma alivyomtafuta Yesu? Kuna watu wanakutafuta. Je, unajenga ukuta au unajenga madaraja? Unapomsalimu mwenzako, unapomwendea, unajenga daraja. Kuna ndugu wawili walikuwa wapatani, padre akawapatanisha. Baadaye akawaambia mtakiane amani. Wakapeana mikono. Lakini akasema mtakiane amani kwa maneno. Mmoja akasema mimi padri namtakia yote anayonitakia. Huyu akaanza kulalamika, sasa hatujapatana, kwa nini unaniambia hivyo? Akasema kwani unanitakia nini? Mbona unaanza kugombana? Kwa hiyo mtakie mwenzako mema. Hii dunia tunaishi muda mfupi, maisha hayana gia ya kurudi nyuma. Lolote unaloweza ukatenda zuri litende, yeyote ambaye unaweza ukamwombea muombee. Maisha hayana gia ya kurudi nyuma. Jenga daraja. Tuombe. E Yesu, kama ulivyoingia katika upweke wa mkoma, ingia pia katika upweke wetu, katikati ya watu. Tufundishe kuzungumza bila kuogopa, kunyosha mkono badala ya kuhukumu, na kujenga madaraja badala ya kujenga kuta. Tumsifu Yesu Kristo.